Mimi sitatumika, kwa maana juu ya kilima kirefu na chini ya kila mti mwenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba.
Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana.
Habari njema ndizo hizi. Mungu anasema alikuumba wewe ukiwa mwema, ukiwa mtu mzuri. Ulizaliwa na mama yako, ulikuwa mwema. Mama yako akaanza kukunyonyesha ziwa lake. Baada ya hapo, mama yako alianza kukupa chakula, alikupa maji, alikufundisha tabia njema, alikufundisha maadili. Mungu alikuumba ukiwa mwema na wakupendeza kabisa. Ndiyo.
Anasema mzuri kabisa,
Ehe. Ukiwa mtu mzuri kabisa kabisa.
Umegeukaje basi
Sasa Mungu anakushangaa, umegeukaje sasa
kuwa mche usiofaa
kuwa sasa mche usiofaa,
wa mzabibu mwitu machoni pako?
Umekuwa mche wa mzabibu mwitu.
Anasema maana ujapojiosha kwa magadi
Japokuwa wewe unajitahidi kujifanyia usafi wa kawaida,
na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
ndiyo, ndiyo. Asante ndugu zangu, baada ya kuwa tumesoma maandiko hayo, naomba mnisikilize kidogo, kwamba sisi tumetumwa na Yesu kuleta habari njema. Wewe unayeuza, wewe unayenunua, wewe unayepita, sikia sauti hii, inakuhusu. Ni habari njema zinahusu maisha yako na uzao wako wakati wa maisha yako hapa duniani. Yesu ametutuma kwamba tuje katika soko hili, katika senta hii, tukawaambie watu habari njema. Habari njema ni kwamba Yesu anasamehe dhambi. Habari njema ni kwamba japokuwa umemwasi Mungu, lakini Mungu anahurumia, Mungu anasamehe, Mungu anaponya, Mungu anafungua, Mungu anaweka huru, Mungu anabariki. Ndizo habari njema, maana watu wanajua ya kwamba wanaweza wakafanikiwa nje na Mungu, wanaweza wakafanya mambo yao nje na Mungu. Watu wamekata tamaa, lakini habari njema tunazozileta ni kwamba pamoja na makosa na dhambi, Yesu bado anakupenda. Yesu bado ana haja na maisha yako baba. Yesu ana haja na maisha yako mama. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia.